Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni kawaida siku ya Ijumaa, kwa kuwa kuna khususia ya swala maalumu, ni uzuri kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Ijumaa kuna saa, yani dakika 60 mtu hamuombi Mwenyezi Mungu yambo katika saa kama hiyo, ila hujibiwa, na hakuitaya yeye ni saa gani. Ili mimi na wewe saa zote tuwe kwenye siku ya Ijumaa, hamu yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza, atupe thabati katika imani, na ijalie imani yetu siku zote ni yenye kuzidi, na asitupe mtihani katika imani, wala asitupe mtihani kwenye akili. Kama alivyotupa la ilaha illallah bila kumuomba, twamuomba asitupokonye. Atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja ya Rabbi waondolee haja zao. Waloharibikiwa na mambo ya Rabbi watengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi ya Rabbi wape kazi za halali. Wenye kazi ya Rabbi wabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini ya Rabbi wafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape wana wa halali. Wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape wake waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Kadhalika wale wanaochangia haya madarasa kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo yazungumzia mambo muhimu, nayo fiqhul ulawiya fil Islam. Kwa kizungu wanasema priorities of Islam. Kuelewa yale mambo ambayo kwamba yatakiwa kupawa kipaumbele katika Uislamu. Uislamu ni mkusanyiko uliotokamana na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini malaika wake, na kuamini vitabu vyake, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini kwa kadari khairihi wa sharrihi min Allahi Ta'ala, na kuamini malaika. Baada ya kuwa una hii imani, kuna zenye kukamilisha hii imani yako. Na katika zenye kukamilisha imani yako zina ulawia, priority. Kipi chafaa kutangulia, kipi chafaa kucheleweshwa, kipi ni muhimu, kipi ni muhimu zaidi, kipi ni kichache, kipi ni chingi, kipi ni kidogo, kipi ni kikubwa, kipi kina thamani, kipi kina thamani zaidi.
Kipi ukitangulize, kipi ukicheleweshe. Na kutoelewa fiqhul ulawia, hizi priorities, waweza kushikamana na mambo, kumbe umeata mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi. Nipigie mfano, twapenda sana kwenda kwa mifano. Una gari wewe, kitu gani muhimu kwanza katika gari uhakikishe kiko sawa? Engine. Bila shaka hakuna, la yakhtalifu fiha ithnani, hakuna atakayekutafautiana. Mwanzo kitu lao mtu akakwambia bwana, mimi nina bodi engine mbaya, mimi nina engine bodi mbaya, kipi utapokea? Chenye engine au chenye bodi? Chenye engine, kwa sababu muhimu katika gari ni nini? Engine. Sasa wewe umeagizia mataa daylight, umeagizia matairi broad, umeagizia matepu, maspika, maufa, hizi zote nakshi nakshi tu. Haya, gari umelipamba, ondoka nalo, kwambia halina engine. Kweli tutakuhesabu wewe ni mtu aina gani? Si maana hazina maana, lakini hazina umuhimu zaidi kama engine. Kwanza hakikisha kitu cha kwanza usiingie ndani ya gari. Hakuna ingia ndani ya gari akaangalia tepu fanya kazi, ataangalia oil iko sawa, maji kwenye carburetor iko sawa, tairi zina upepo sawa sawa. Kisha mingine sasa aangalie kama ni usiku, aangalie taa za waka, kuangalia ile ulawia priority ipi mimi nataka nikipe kipawa mbele katika hichi. Sasa na katika Uislamu ziko zitu kama hizi na wengi hazielewi, bal kuna tatizo baya zaidi ni hili. Kuna baadhi miskini kwa kutoelewa fiqhul ulawia henda akakosana kwa vitu ambavyo kwamba ni hazina kipawa mbele katika Uislamu, wakaziata mpaka zile zitu ambazo kwamba zina kipawa mbele. Nakumbuka kuna sehemu, kuna nchi watu walikwenda kwa shekhe kumuuliza, walikuwa wana vita, hawa wataka kuswali tarawehe raka 20, hawa wataka kuswali tarawehe raka 8, mpaka wakati ana mboko. Wakamuuliza shekhe, twataka utupe fatwa, tufanye nini? Shekhe akamwambia fungeni msikiti. Akamwambia kwa sababu umoja wenu nyinyi ni muhimu kuliko tarawehe. Umoja ni muhimu kwa Waislamu kuliko kuswali. Ni afadhali muwe kitu kimoja hamswali tarawehe kuliko mwaswali tarawehe na si kitu kimoja. Angalia amefanya nini, ametanguliza ulawia, first priority ni ipi? Sasa utakwenda sengine ukakuta watu huhimiza watu vitu ambavyo kwamba mtu aanza kusilimu wewe, badala ya kumuelimisha basic katika dini umwambie maji yako vigawanyo vitatu, kuna tahir, kuna na tahur, kuna na mutanajis. Hey akhi, huyu handa kusilimu wewe, mwanzo mfundishe mambo ambayo kwamba ni muhimu katika Uislamu. Na pengine mtu kama wewe ukakuta ataweza kuwekwa miezi 6, yeye husoma udhu hayaumaliza na huipiga na makanda haisi kuswali. Wewe uko katika kumwelezea juziyati katika masala ya udhu, suna zake ni kadhaa, makruhi yake ni kadhaa. Kwani lao akatawadha bila sunna haitosihi swala? Akifanya hayo makruh, mwanzo muoneshe basic ni hii, hii lazima ufanye, hii lazima uache, basi tanguliza pambo lije baadaye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuelezea katika Qur'ani aya kama hini. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghribi. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna as-sabil was-sailina wa fi riqabi. Baadaye wa aqama as-salata wa ata az-zakata. Baadaye walmufuna biahdihim idha ahadu, yenye kukamilisha haya yote, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra wa hina al-ba'si. Natija ukiwa nayo mambo kama haya, ulaika alladhina sadaqu, ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ilikuja baada ya kuhawilishwa qibla kilokuwa Waislamu wakielekea Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis, ambao ndo qibla cha Mayahudi. Mayahudi wakawa waona uelekeaji wa qibla ndio Uislamu wote. Dharura, ukishakuwa umeekelea qibla wewe, ukishakuwa umeekelea Baitul Maqdis ndio khalas, ushafanya kila kitu. Wewe ukiwa umeekelea Al-Kaaba ndio khalas, ushamaliza wewe. Mwenyezi Mungu akataka kuwayulisha kwamba tatizo haliko kwamba kuelekea east au west. Laisa albirra. Albirru ni kilma kilokusanya maana ya mambo mazuri. Kila aina mambo mazuri huitwa albir. Lolote jambo zuri lafaa kuitwa albir. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatuambia lan tanalul birra. Ingawa wanazuoni pale watuambia birra pale imekusudiwa pepo. Kizuri si kizuri hicho? Kuna kizuri zaidi ya pepo? Maana hayo mazuri yote utakao kuyafanya natija yake au lengo na madhumuni kuingia peponi. Ingawa si pepo asili, lakini pepo ni ishara ya mahala paradhi za nani? Hakuna atakaye kuingia peponi na Mungu hayamridhia, haiwezekani. Ungi hata siku moja. Bila radhi ya Mungu huwezi kuingia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba nyinyi mnajua mwapenda sana kufanya mambo mazuri, lakini nyinyi mtazamo wenu mwaona hii albir ni kuelekea sehemu fulani, ndio ukishakuelekea huko wewe ushayafanya mambo mazuri, ushayafanya yale yatakiwao, hakuna tena lingine likungojalo. Khalas, mimi nishafanya kila kitu, chembecho wenye kunena nishamaliza dili. Mwenyezi Mungu akaya akakata ugomvi. Sikizeni, Waislamu walikiekelea Al-Kaaba, Mayahudi walikielekea Baitul Muqaddas, Manaswara walikiekelea mashariki. Hawataki Al-Kaaba wala hawataki Baitul Muqaddas. Mwenyezi Mungu akanena, masala sikukhtalifiana tuelekee wapi wala wapi wala wapi. Na uzuri wa Uislamu haukuweka kwamba kuelekewe nukta, kuelekewe jiha. Al-Kaaba iko pande gani? Uko upande wa mbele.
Atakayekuwa namna hii, atakayekuwa namna hii, atakayekuwa namna hii, hao wote waambia wameangalia wapi? Mbele. Maadamu huyu huangalia huku, hata kama amepinda kidogo, utasema uangalia wapi? Mbele. Sio amezunguka huku, manake lazima ima uzunguke huku au uzunguke huku au uzunguke huku au uzunguke huku. Mashariki, magharibi, kusini, kusini, kaskazini. Hakuna tena pengine. Yaani huyu hatuisi ameekelea wapi? Ni wewe hukuhisi wapi alioekelea, lakini lazima alipoekelea. Sasa uzuri wa Uislamu ni kwamba umeweka kuekelea ni jiha, si nukta, kwamba ni hichi kipila hapa hapa hapa, ukikosea kidogo umefeli. Sasa hata haya maelezo haya Mwenyezi Mungu anambia la, hilo silo litakiwalo nyinyi mutafautiane katika hilo. Nyinyi mwatafuta birri, mwatafuta kufanya mema. Birri haiko hapo. Birri iko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atuambia, angalieni mambo yaliyofungamana na albir ni mambo gani? Kasema walakinna albirra, ikiwa nyinyi mwataka kujua hiyo albirri ni kitu gani, ni yupi aloipata hiyo birri? Ni aloelekea Alkaaba tu? Ni aloelekea Baitul Muqaddas? Ni aloelekea wapi? Aloipata birri ni huyu man amana billah, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa yeye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waambiwa umepata albir. Kwa nini tukaambiwa man amana billah? Wajua binadamu aweza akakuelezea jambo, akakuelezea mambo, hamaanishi la kwanza ndio muhimu, la pili, la mwisho sio muhimu kama la kwanza. Mtu aweza kukwambia bwana, niletea kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, ikawa muhimu ni vile vitu vinne alovitaja uvilete vote. Sawa ukileta mwanzo, sawa ukileta mwisho. Kwambia bwana, mimi nitaka kujengewa nyumba, tunao hapa makontrakta. Bwana Sheikh Omar Zagaf, mimi nitaka kujengewa nyumba, kitu cha ni vitu gani muhimu niwe navyo mpaka nyumba iwe? Atamwambia vyuma, mawe, simiti, kokoto, si ndio? Mtanga. Sasa ukieta mtanga mwanzo umekosea, lakini ule mwanzo ametaja mawe, pili simiti. Bwana, mwanzo katukue mawe. Muhimu hizi zitu zitano zifanye nini? Zipatikane. Lakini wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapoelezea kadhaa na kadhaa, kile cha kwanza lazima ukipe kipawa mbele, kwa sababu hapa tutataya vitu kadhaa. Ufai kuruka step ya pili kabla hujakamilisha stage ya kwanza. Walakinna albirra, ukiwa wewe wataka kuwa unabiri, sio biri ya Kiswahili, na Kiswahili hainenwi biri, unenwa biri. Uzuri wake Kiswahili huambiwa iye biri au biri. Ukiwa wewe wataka kufanya hiyo bira, yani wataka kufanya hayo mema, ni upi ambaye kwamba atakuwa ameipata? Man amana billahi. Kitu cha kwanza awe na kitu gani? Al-iman billah, kumwamini kwamba yeye ndio alotuumba, kumwamini yeye ndio apelekeshao mambo yetu, kuamini kwamba hakuna lenye kuwa ila Mwenyezi Mungu ameliidhinisha. Hakuna linalokuwa ila Mwenyezi Mungu ameliidhinisha, na kwamba ukibabaika yote ni fulani, hayangenipata haya. Yani Mungu hamo, Mungu hamo, Mungu hayui, Mungu hakuidhinisha, haliwezi kuwa. Angalia mwisho ni waganga, alituambia iye wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Jabu wewe baba ule ana mganga mkali, yani uganga wake haupitii idhini ya Mungu.
Sasa wewe muogope hoyo ambaye hutoa idhini. Yule anayetoa ruhusa wewe ndio muogope. Wewe kwa nini wewe ndio kamuogope mtu idhini haiko kwake, ruhusa haiko kwake? Sasa man amana billah, kitu cha kwanza akawa na imani ya kisawasawa kwamba la nafia wala dhara wala muqaddima, hakuna weza kunufaisha kwa chochote, hakuna weza kukudhuru kwa chochote, hakuna weza kukutangulizia chochote, hakuna weza kukucheleweshea chochote, hakuna weza kukuinua, hakuna weza kukuangusha ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndio kuwa umemwamini wewe. Man amana billah, imani iliyokuwa haina misukosuko ndani yake, imani ambayo kwamba haina shaka ndani yake. Kwa hiyo imani isiyokuwa na shaka mfano wake kwa uchache, kwa uchache tukakusimamisha wewe hapa, wamkulwa nani wewe? Ukasema mimi naitwa nani? Ashrafu, sio? Una hakika hilo ina lako? Jibu lako. Tukakusimamisha hapa kwambia wewe bwana si Ashrafu, wewe umedanganywa. Ah, kweli. Tukakwambia ulikuwa huamini kama wewe waitwa nani? Ashrafu. Lakini lao ulimwengu mzima ukaya kwambia wewe si Sheikh Izzuddin bwana, wewe bwana ina lako mkula fulani. Watu wote hawa basi. Wayuana urudi nyumbani mahela naambia kweli mimi ni ndo Izzuddin au maana watu unambia mimi sie. Tutakwambia imani yako bado haija kuwa na haijakita. Lakini hata ukaambiwa iye wewe wayua kwamba wewe ni fulani, wewe ni fulani, ya Mwenyezi Mungu atakaiwe zaidi maradufu. Walillahi almathalul ala, ni kupigiana mifano tu. Yani ya Mwenyezi Mungu hufai hata kuifananisha na aina yoyote. Kwa hiyo albir, kitu cha kwanza, man amana billah, imanun billah wal yawmil akhir. Hii ni darasa nzima ya kuelezea imanu billah. Ukaamini siku ya mwisho kwamba kuna siku nyingine, sio hii siku unaoishi wewe, sio siku hizi ulizozizoea wewe, kuna siku nyingine. Iko vipi? Mungu ameipanga. Wewe lako wewe ni kuamini. Iko vipi? Wewe jua kwamba maadamu umemwamini Mwenyezi Mungu siku zote, siku zote. Ukimsikia mtu kwambia bwana, mimi uliniambia siku ile kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mimi bado mpaka sasa, dalili ni kwamba nini? Huja muamini. Lakini ukimwamini, aliniambia fulani, sasa amekwambia si ni mtu tu amekwambia, mimi namwamini 100%. Sasa Mwenyezi Mungu wewe umemwamini, yeye amekwambia kwamba kuna siku ya mwisho. Je, waiamini? Yani kuna siku nyingine, sio siku hii. Wewe umezoea Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hizi ulizozoea. Hiyo siku hiyo alioinena Mwenyezi Mungu sio mpangilio wake, sio wa siku kama hizi ulizozoea wewe. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, na siku hiyo siku moja ni kama miaka 100. Itakuwa hiyo amenambia, itakuwa hiyo hiyo yeye aliyoiweka. Kwani hii imekuwa yeye? Si ni yeye aliyoweka? Kwani sisi tuliweka bwana hii siku tutapanga namna kadha? Shapanga yeye. Pili, kuamini siku ya mwisho ni kwamba hiyo siku ina maelezo. Maelezo yake makubwa ni kuwa watu watahesabiwa. Kila mtu lile alolifanya atakwenda kulipwa. Wewe waamini kwamba kuna malipo? Na waamini utalipwa kwa yale uliyoyafanya? Kwa nini kama waamini wafanya ambayo kwamba yatakuwa malipo mabaya kwako wewe? Leo utaona watu wengi ukimwambia bwana kuna zare mahala fulani, nenda taka pingu we. Ha? Huchani pingu. Angalia mfano, kila mmoja ayua ana imani, ana imani. Ikifika saa 4 kama huko nyumbani utakula nini? Ifika saa 4 usiku kama huko nyumbani utakula nini? Utakwenda ndani au utakula marungu. Siku hizi nafikiri kumepungua kuchapa chapa. Siku hizi hakuna chapa, lakini kama huna chapa utachapwa. Ima utoe chapa au Upokee chapa. Wewe angalia, hakuna tembeao. Wale walikiitia haiwezekani bila kafyu hata kuishi vipi? Subutu hatoka. Nena haiwezekani. Angalia wendani wetu Uganda kule wanavouawa. Huuawa kweli kweli. Fanya maandamano angalie. Hakuna rungu. Alhamdulillah huku kwetu marungu. Kule rasasi, subhanallah. Subhanallah. Jamanini, hiyo siku hiyo hatari. Sasa hii imani ikufanya wewe usitoke usiku. Lazima. Kwa nini usitoke? Unajua kwamba serikali itanitukulia hatua. Je, wajua kwamba ukidhulumu Mungu atakutukulia hatua? Jiulize. Ukinyanyasa Mungu atakutukulia hatua? Ukiteta Mungu atakutukulia hatua? Ukipokonya Mungu atakutukulia hatua? Ukinyakua Mungu atakutukulia hatua? Ukisengenya Mungu atakutukulia hatua? Subhanallah. Tuko tayari sisi kuamini yanayowekwa kwa mwanadamu kwamba hey, president uko serious sasa. Mungu bado hayakuwa serious, ha? Ndio maana yake. Haiwezi kudulisha maana nyingine. Lao tungekuwa kweli tuna hakika kwamba Mwenyezi Mungu ameweka hiyo siku lengo na madhumuni kila mmoja alipwe kwa lile alolifanya. Kwa nini tufanye ambao kwamba sio? Ni kwamba ile siku bado hatujaiamini kisawasawa. Mwambie mtu bwana, bana usipite ndia hiyo, mkarao wako hoko na ushika watu kweli. Ambia asante bwana, nakuamini, kisha hoyome. Amepita mkwenda kushikwa. Wite fulani ndo bwana usaidie. Mvipi kwani wewe? Ah, mimi nilikuwa nakuamini. Sasa kwani kwenda? Ah, mmekuja tu lakini wallahi nakuamini. Nakuamini 100%. Utaamini wewe? Jamani, ni matendo yetu ndio yanayozungumza. Hii ndio hali tunayoishi. Kwa nini wewe utete na ndugu yako kama wewe amini kwamba kuteta hakufai na adhabu yake ni kwamba la yadkhulul jannata qati, hatoingia peponi anayekata kizazi? Kwa nini wewe utete naye? La yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mwenye kutongeleza watu, mwenye kutetesha watu, haingii. Wale teta wao hawatoingia, na wewe mwenye kutetesha na wewe huingii. Haingii peponi mwenye kibri. Yes, hadithi tele, haingii peponi, haingii peponi, haingii peponi. Kisha sisi ndio wenye nazo sifa hizo. Tumeamini kweli siku hiyo? Imani yetu iko kushari. Mtu akwambie bwana na embe hili, ganda lake tamu, embe lenyewe utungu, utanunua kwa ajili ya ganda? Unataka embe, unataka ganda? Subhanallah. Man amana billahi, birra lazima imani ya kisawasawa, wal yawmil akhir wal malaika. Sasa hapa kitu cha pili Mwenyezi Mungu atuambia kuamini vitu vya ghaibiyat, na hapa ndipo mahala inapodhihiri imani. Ama mahsusat, wajua kuamini kitu unachokiona, kitu unachokihisi, kitu unachokifeel, kazi rahisi. Na sisi na hayawani sote twafanana. Hayawani akiona moto fanya nini? Huamini kwamba ule moto mimi nikikaa hapa utanifanya nini? Utanichoma. Hayawani magharibi ikiingia huyo sasa magharibi, kuku kimbilia zake kwenye banda lake, ng'ombe takimbilia zizini, mbuzi wao wenyewe huyua, kwa sababu kile ni kitu mahsus wakifeel. Lakini kuamini kitu ambacho kwamba hukioni, hukihisi, umeelezewa tu, hapo ndipo mahala pa kupimwa imani. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura ya pili atuambiaje? Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Akawasifu hao sifa zao, alladhina yu'minuna. Mwanzo sikuswali. Mwanzo amini kwamba ukiswali kuna siku utapata natija yake, na kinyume sasa huswali huyuwe sio aswalio tu atapata, na asoswali pia atapata. Tena asoswali hupata hapa na huko. Angalau aloswali, wewe ukaswali na matatizo kila siku. Yawezekana ukaswali na matatizo kila siku, lakini ikiwa huswali huwezi kupata furaha kila siku.
Sasa tofauti iko wapi? Tofauti kwamba huyu matatizo kwa huyu humuinua nini? Daraja. Starehe kwa huyu humzidishia nini? Moto. Starehe kwa huyu humzidishia moto. Sasa upi mzuri hapo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yuta bi abasi nasi fi dunya yawm alqiyama ba'da dukhulihi fil janna bilahdha. Yule alikuwa akiishi maisha ya taabu hapa duniani, upele umshishie yeye, huko hoa, pumzi taabu, huko uishi kwenye majaa ya taka, yani maisha dhiki, yani wewe fikiria ile dhiki hali ya mwisho. Siku ya Kiyama baada ya kutiwa peponi kwa lahdha, yani imetiwa tu peponi akatolewa, akaulizwa, bosi vipi, hebu tusifie we duniani umeishi vipi? Mimi duniani hakuna alioishi kwa raha kama mimi. Mesahau yote zile dhiki zote, mezisahau. Wewe ulikiishi kwa raha, wewe ulikipara saa zote tafikiri upiga gita. Kwa sababu mauti hukata raha ya mwenye raha, raha ya zote mauti hukata. Mauti huondosha dhiki za mwenye dhiki, dhiki zote hizo stress msikiao sikiao, ukifa, ima ukifa ndio zaanza au ukifa ndio za nini zamalizika. Wale ndio kujiua hukimbia stress, kumbe ndio enda kokoko. Ule mlevi alikosa tembo siku moja, akatia landi kwenye mti, akalitia, ataka kuangusha ile stuli, akasema huko kweli nitapata, ngaleo mmekosa siku moja tu, huko unaweza nikawa silipati siku zote. Kati akili mwenyewe kanena, sina haraka kujipeleka, ngoja ngoja aje wenyewe. Hapa angalau hupata, kuna siku ukapata tupa, siku nyingine ukapata tupa mbili, Huko wendako na yuwapi mimi nitapata sipati? Fikiria. Sasa wale wanaojinyonga kwa kukimbia stress, kumbe huzikimbilia. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa kuamini vitu ghaibiyat ndio madhharul iman, ndio kudhihiri kwa imani. Lakini kuamini vitu tayari waviona ni kazi rahisi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza al-yawmil akhir wal malaika, kwa sababu hivi ni vitu vya kuamini ghaibu. Kisha Mwenyezi Mungu akaja kutuambia vitu sasa twaviona. Wal kitab, ukaamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba hayabadiliki, la yatihi albatilu, hayana batili atakaokujia kwa mbeeni au kwa nyuma. Tanzilun min hakimin, mteremsho kutokamana kwa mtu ambaye kwamba ni hodari wa mpangilio, ajua kwa nini akazungumza hii na baada hili akazungumza hili. Subhanallah, subhanallah. Uiamini Qur'ani kwamba maamrisho yote yaliyoko ndani ya Qur'ani yatokamana na nani? Allah. Makatazo yote ndani ya Qur'ani yatokamana na nani? Allah. Na hakuna amri uliowekewa ndani ya Qur'ani ila ni kwa maslahi yako wewe. Leo hizi katiba ukaona hubadilishwa badilishwa kwamba kila ingiao ataka kifungu mule ndani cha kumlinda yeye, lakini ndani ya Qur'ani hakuna kifungu hata kimoja humlinda Mungu. Hakuna. Hakuna amri hata moja ndani ya Qur'ani ina manufaa kwa Mungu. Subhanallah. Wala hakuna makatazo mamoya, vuta bangi mpaka unene basi, humdhuru Mungu. Kula unga mpaka upasuke, humdhuru Mungu. Lakini angalia wewe hizi katiba, wewe fanya munkari, ule munkari ambao kwamba waona ndio mkubwa, uwa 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 kama wanavyoua watu siku hizi, humdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe tibu tibu, humnufaishi Mungu, wajinufaisha wewe, wajidhuru wewe. Kila kilowekwa kwa manufaa yako wewe. Ukiambiwa fanya, fanya unufaike, usifanye, usifanye udhurike. Lakini yo angalia hizi katiba, kila siku, kila kimaliza uchaguzi tasikia wataka kubadilisha. Kuna lipi tena jamani? Ni binadamu sisi. Ule aloingia ameangalia kuna kifungu hapa hakiniswilihi.
Kwani wewe yuzi si ulikuwa kwenye chama fulani? Si uliweka mikakati? Ulifanya nini? Yo wewe umetoka umekuya kwenye chama fulani. Kuna watu wamekimbia kwenye zama, mimi kiwakumbuka karibia mara tano. Maina hichi mara sijui kadu, mara kanzu, mara yani zama hubadilisha maina tu. Lengo na madhumuni, sisi hatutaki ina, sisi tunataka utenda kazi. Leo waje watuambia sasa tumewaletea kitu tunakiita BBI, hichi ndio kitakuwa. Alokieta nani? Si wewe? Wewe ulieta lipi? Wewe umetufanyia lipi? Wewe umetutendea lipi? Sisi tunataka wewe utuelezee, usituambie kwenye makaratasi kuna kadhaa. Wewe kama wewe, kipi umefanya kama wewe? Swala fupi tu, wewe kama wewe, kipi umefanya? Kipi sitaweza kukumbuka wewe? Hebu tuelezee jambo moja kama wewe tuweza kujizatiti, huyu alifanya kama yeye. Ikiwa hukuwatumikia watu kabla hujatumwa, urongo, hutotumikia watu ukiwa mtumishi. Sikizeni vizuri, asotumikia watu bila ya kutumwa. Yani kuna watu mashallah hutumikia watu tu wao wenyewe, hawatumwi na mtu, basi mahaba yake apenda nini? Kutumikia watu. Huyu hayatumwa hutumika akitumwa. Lakini wewe hungojea mkinipa nitawafanyia. Tufanyie sasa kabla huyapewa. Tufanyie sasa kabla huyapewa. Wewe huyafanya lolote. Siku zote usikie ina lako, lakini hatuisi chako ulokifanya. Sasa angalia Mwenyezi Mungu atuambia, aminini hivi vitabu nilivyoviteremsha mimi, kwa sababu ndani ya hivi vitabu vangu mimi hakuna baya hata moja kwa mwanadamu. Wal kitab. Naona sasa ni kitu ambacho kwamba twakiona. Qur'ani waisoma, kama ni Taurati, kama ni Injili, kama ni Zaburi waisoma, ni kitu ambacho kwamba sasa ni mushahada. Wanabiyina, akaamini na mitume kwamba hawa ni watu wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, si watu wamejijia wao wenyewe. Mtu hutumbuka mara ukasikia fulani naye ataka kusimama. Huyu alitumilizwa na ana ushahidi katika utumilizwaji wake, na ana mikakati ambayo kwamba ya kuonesha kwamba yeye ametumilizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa hamu yake, yake ni kuwaweza kuwaokoa waja kutoka kwa shetani, kumpeleka kwa Allah huwa Rahman. Wawate kumwabudu shetani, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hamu yao. Hawataki kutambulikana viongozi, hawataki kutambulikana kadhaa. Walikuwa hawana hima yao. Angalia wewe maswahaba, sera yatuelezea. Mbadu yutoka huko akaya akamwona mtume amekaa na maswahaba, akawauliza ayyukum Muhammad, hebu niambie na mimi Muhammad ni nani hapo? Hana alama, ukawa umemwona amevaa shati la 200,000 la 300,000, ukasema bila shaka ni huyo, angalia ile, angalia ile saa tu mkononi, angalia ile viatu. Ukimwona pengine wewe ni huyu, huyu ndiye mtume. Miskini, mbona yao hata kicha mtu na chake hukitoa, wewe chako ulonacho hukimalizi na hata kana cha watu. Wallahi kuna watu lao zile walonazo wakaketi tu wakaamua sasa wazitumie, wallahi hawazimalizi, hawayatosheka. Lakini Mtume swalla sallam alinena, wala yamlahu fahu illa aturab, mwanadamu hakuna kitakachokumtosha ila pale kutoka kwenye kaburi, basi khalas, sasa huna tena zigari. Mtume swalla sallam aliwaambia maswahaba siku moja, aliambia hey, wakati wa Nabii Allah Isa kuna watu watatu hawa walifunga msafara, kenda safari, wakapita mahala kaona jabali la dhahabu. Jabali, hela jabali nyinyi mtalifanya nini? Mtalimaliza lini? Wakaagana, bwana sasa akamwambia sikiliza, sisi tuko watatu, we mmoja tukua hizi senti nitakanunue chakula, utuletee chakula kingi, sisi tutaanza kukata miti ili ukija tutatia fence, alafu tutagawanyiana. Sawa sawa. Ule akatoka na senti ndo zake kununua chakula. Huyu huku ndiani upanga mimi ndo kuwanunulia chakula, kirudi kile chakula takia za sumu tele, wakila wafilie mbali.
Jabali litakuwa langu. Si stori za kwenye Alfu Lela Lela, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wawili anaambia, bwana sikiliza, mambo kugawanya jabali mara tatu itakuwa tabu. Ule bwana akia weti ya kisu makali, tutamtinda, tagawanya nusu. Kazi kugawanya kitu mara tatu si kama kugawanya kitu mara mbili, mara mbili kitu ni sahali. Wakakubaliana. Ule bwana akaya na chakula kikieka, ule mmoja amemrukia kwa nyuma, wakamtinda. Hakuweza kuambia na hicho chakula kina sumu. Wao wakaketi wakaipiga chakula na wao wakafa. Pengine mtu ataniuliza, walijulikana hiye? Si Mtume ndo ameeleza hiyo? Ndo alladhina yu'minuna. Kama wewe waona ya Mtume imekuwa hiye, basi Mtume akayua, huyaamini ghaibu hapa hapa. Kwa hiyo kuamini mitume huko ndo kumwamini Mtume. Sasa na kuamini mitume ni kwamba kila alokukhofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwa ni kweli. Kila alosema hili lina adhabu, hili lina adhabu, hili lina starehe, hili lina starehe. Huko ndo kuamini mitume. Ni kwamba wewe wamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yako ni nyumba ya kimitume. Kuna Waislamu nyumba lao wakaambiwa leo mtume atakuja kwako, mwambie aje baada ya wiki, ziliomo ndani zote hupingana na mtume. Yaani wale mashetani huya kufanya ushauri kwake, zitu za kishetani zote ziko kwake. Hey, wewe wampenda mtume kweli? Hebu kila mmoja aswawirishe hapa sasa msikitini. Lao hapa hapa waambiwa bwana, hey, wiki hii kesho mtume yaja kwako, utakuwa vipi? Uko tayari kumpokea? Unao nyumba ya kumpokea? Si nyumba nzuri, hataki masofa seti, hataki mahitaji yale ya kutia ukutani, wallpaper sijui ndio nini, wala mafeni wala maisi. Ataka nyumba Islami, nyumba ndani ukiingia kuna nuru. Nyumba nyingine ukiuliza mswafu kwambia ngoja tuulize, mke wangu ule mswafu uliyekuwa wapi kweli? Naam, hii ndio hali. Ule kijana alimuona nyanyake kila akiwa na senti utia kwenye mswafu. Akamuuliza nyanya, mbona uzifita hapa? Akamwambia hakuna ugusao mpaka Ramadhani. Sasa hapa uzifita najua mahala pa amani, hakuna atakayekugusa. Jamani, ni si kiswa cha kuteka, ni kiswa wengi Waislamu. Kuna wengine hawana kamwe miswafu, na wengine waesheni hirizi, utaona ameweka mswafu yu mswafu tini, kumwambia shetani upita sana kwa hapa. Haula wala quwwata illa billah. Wewe tukuze miswafu ndio hirizi. Subhanallah. Sasa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuamini yale mambo aliyokuwa nayo. Hewa. Tumeona hapa birri mwanzo uanze na nini? Kuamini Mwenyezi Mungu. Bila kumwamini Mwenyezi Mungu hauna mazuri bila imani. Pili, lazima wewe waamini kwamba kuna siku Mwenyezi Mungu ameipanga, sio siku hii. Kwa matendo, si kwa kusema, kwa matendo. Kisha uamini malaika, kisha uamini mitume. Haya, sasa ngoma iko hapa. Ngoma sasa iko wapi? Hapa. Hapa tusikizane kwa makini sana sana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa atal mala ala hubbihi, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Baada kuwa yeye ameamini hizi, awe na sifa hii, atal mala, awe ata kwa maana a'ta, ataitu yani a'taitu, na ataitu kwa maana mimi nimekuja. Akawa atatoa mali, atatoa mali, lakini sikutoa tu, shika bwana, bado ala hubbihi. Wamufasirina watuambia maana mawili, ala hubbihi, moya kwamba apenda kutoa, nyingine ayapenda yale mali na akayatoa. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja mali nena lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Kupenda jamani, ni usitowe na wewe hupendi.
Yani sikwambii usitoe, yani usijihesabu umetoa ukiwa umetoa na wewe hupendi. Toa ghasban annak. Kwani ngojea, kuna wale watu hupenda wakipita alfu alfu zirusha swa hivi, lakini hutoa ni msaada, hutoa ni show off. Ingawa mimi sikwambii umhukumu yeye, mimi nakwambia mimi na wewe tusitoe ni show off. Sijakwambia ukimwona mtu utawanya senti ndiani akitoa, ule akipita mahala huruka ndovu. Inshallah kuna kubwa ndovu hakuna hapa kwetu, karibu itafika, manake senti hizo shuka tu. He, mwate atoe, lakini huyawa katika watu wa biri mpaka wewe wa ata almala ala hubbihi, wewe wapenda kule kutoa au wayapenda yale mali lakini ukayatoa. Kazi hapa, kazi kubwa. Haya, kutoa jamanini, atakiwa apewe nani mwanzo? Dhawil qurba. Na hapa ndio kuna makosa. Wallahi, kuna watu hufanya mambo mengi ya kheri, lakini familia zao hudhalilika. Angaliani jamani, Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa ati dhal qurba haqqahu, kisha ndio nani? Wal miskin. Mwanzo mpe jamaa yako, mwanzo mpe jamaa yako. Kuna watu na jamaa yao huwakataza haswa. Wakati wa mmoja katika makhalifa, wakati wake wa khilafa, alikuja mtu akamuuliza, fulani huko? Akaambiwa mwambie nani? Mwambie ndugu yako amekuja. Ule bwana akaingia, akamwambia bwana, kuna mtu mlangoni anena bwana yeye ndugu yako. Ule khalifa akamuuliza, wewe humjui ndugu yangu nani? Wewe hujui ndugu zangu wewe? Ha, mwambie aingie. Akaingia ule bwana akimwangalia, hamuyui. Akamwambia, wewe ndugu yangu vipi? Akamwambia mimi ndugu yako. Kivipi? Akamwambia kwa Adam. Si ndugu yako mimi kwa Adam? Akamwambia ule khalifa pale pale, wajua watu wa Mungu wakitaiwa yambo hulirudisha kwa nani? Kwa Mungu. Basi kwa Adam, basi watoto wote ndugu zangu. Kanena subhanallah, undugu ambao mmeukata siku nyingi, undugu ambao kwamba nilikuwa nimeukata kwa siku nyingi. Ma hajatuka ile, niambie shida yako kwangu mimi nini? Kaambia kadhaa kadhaa kadhaa, akamkidhi. Hawe ndo kwa moya wetu hapa, mwambie haswa mimi ni first cousin. Yupi wewe unifananisha bwana, si nataka kukuomba, takuwa umenifananisha. Wa ata almala, akatoa ala hubbihi, kwa kupenda kule kutoa. Jamani, ni kutoa yatakiwa mapenzi. Na subhanallah, angalia katika mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kauli ya ajabu, alinena man dha alladhi yuqridhu Allaha qardan. Subhanallah, yani wewe umenipa mimi, umempa Mungu, umenipa mimi au umempa Mungu? Kwani wewe yale mali umeyapata kutoka kwa nani? Alokupa nani? Ha? Lakini subhanallah, yani yeye Mwenyezi Mungu akwambia kwa nini usiniregeshe mwenyewe? Nikiridhi na mimi. Nkiridhi mimi. Kumkiridhi Mungu ni yeye? Uye msikitini tuziweke? Zengea watu wape ndio kumkiridhi Mungu. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Subhanallah. Na hii hutokea, walillahi almathalul a'la. Waweza wewe kuwa baba tajiri, sawa, una wanao, umewafungulia kazi, ukatokewa na shida, ukaambia wale wanao, bwana kidogo mimi kifinancial hivi sasa kuna pesa nazitarajia, mmoja anifanye nini? Anikopeshe. Kwani zile pesa asili zitatoka kwa nani? Lakini ukaona kwamba kutumia we nipeni zile pesa zangu haitokuwa kauli tamu kuliko wanangu, nani atanikopesha baada ya mwezi nitamregeshea pesa zake. Basi subhanallah, Allah jalla jalalu huwa alghani, atuambia jamani, nikopesheni hata msinipe tu, wewe nikopeshe mimi nitakulipa. Na bado watu Na ndio akatwambia katika Qur'ani, waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, anayekuwa bakhili ni bakhili mwenyewe, ametaka wenyewe ubakhili, sababu Mwenyezi Mungu amejipendekeza kwa kila ndia katika masala ya kutoa. Lakini sasa utaweza iye mtu kama mwambie bwana hoko siko feri, siko hoko ni huku, kwambia mimi najua huku si feri, lakini hata nende tu nitafika. Mwambie atakupotea, nenda. Subhanallah. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba. Mwanzo angalia jamaa zako, na wale jamaa watafautiana. Wazazi hawana mfano. Wazazi mwanzo angalia wazazi wako. Kuna watu wallahi wazazi wao henda kaomba kwingine, au kasikia mzazi wako amekwenda kukopesha, au mzazi wako ufika akakukopesha wewe. Yaani wewe na mzazi wako relation yenu iko vipi mpaka mzazi akwambia mwanangu hela nikopesha na mimi kisha atakulipa? Yataka ilikuwa mwanangu nipe 1000 hapo, mwanangu nipe 10,000 kama unazo. Afadhali amejimakini kwamba wewe mwanawe, lakini mwanangu pole. Kuna wengine mwanangu pole, nitakalo kukwambia na ikiwa usikalifishe mwanangu na usione vibaya sikunijibu na miskini. Yani ule mama hutaradhilia, ule baba hutaradhilia, hutaradhilia. Subhanallah. Na kule nde kuna kimada kiketizia, hey, mbona huyatuma? Sorry darling. Haya ndio huwa mara nyingi, sorry, mtandao wangu aleta matatizo, problem kidogo, network. Huku mama hukutaradhilia wewe huku. Jamanini, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Wallah, ukimnyanyasa mzazi Mungu hukupangia wa kukunyanyasa, akakudhalilisha. Kama mtu na ziemba ziemba zake, lakini hufika mahala akapigishwa press up, usiamini tena. Angalau ikiwa mahala pa halali, pengine pa haramu. Nasallallahu salamata wal afia. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba. Tukomeni hapa insha Allah taala, wiki ijao tuendelee hawa waliobakia, kisha niwape ni summarize malengo na madhumuni ya fiqhul ulawiya insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.